Mama Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa Mama Samia Suluhu ametoa gari la maji ya kuchimba visima. Eneo langu la maduka mawili lina kero ya visima vya maji na kumtua mama ndoo kichwani. Kero ya tatu nilionayo maduka mawili, eneo langu linapakana na bahari kuu ya Hindi. Naomba kuongezewa ulinzi na polisi kata. Eneo langu naomba kuongezewa ulinzi na polisi kata. Milango la biashara, mitumbwi, mashua zinapiga nanga kule usiku wa manane. Mimi uwezo wa kufika balozi kule sina, hata mwenyekiti wangu sijui kama anafikaga, sina uhakika katika hilo. Naomba kuongezewa ulinzi eneo la Bamba. Wiki mbili iliyopita nimeokota mwili wa bodaboda uliokuja kutupwa, bodaboda wa Vikingi. Naona mwenyekiti Vikingi hapa anaweza kunisaidia. Wiki mbili mwili wa marehemu umetupwa eneo la Bamba, hakuna anayejua kwa mapori ya watu wenye viwanja walivyovitelekeza vya muda mrefu. Ukiuliza wanasema viwanja hivyo ni vya wakubwa. Naomba mwenyekiti wangu mkubwa ulioko hapa wa Chama cha Mapinduzi leo ni wewe. Naomba hao wakubwa ambao ndio wewe uwatafute yale maeneo bora wagawiwe wananchi wangu walime au makazi. Naomba hilo.
Nyumbani. Hii kidogo mwenyekiti sikulipenda. Wanaachwa mpaka saa 1 usiku ndio wanatoka darasani pale, na vijana wengine umri wao ni mdogo, na ile eneo bado halijawa salama. Ili moja mwenyekiti nilitaka nilitoe kutokana na umbali wa shule. Kuna vijana wanatoka maduka mawili wanakwenda shuleni saa 1:30, saa 1 ndo wanatolewa usiku. Hilo mwenyekiti nimeliona kwangu mimi ni kero. Walimu watafute utaratibu wa kuwasalimisha wale vijana wasome masomo kwa usalama na warudi kwa usalama. Hilo moja mwenyekiti. La pili, tuna maeneo mengi mwenyekiti ya shule hapa. Kuna eneo linachakaa mabati pale na simenti, hatujajua hatima serikali wanalifanyia kazi gani ile eneo. Kama wameshindwa basi watupe sisi wananchi wa mitaa hii mitatu tulifanyie kazi ya huduma za kijamii tunazo nyingi. Tuna vijana hawana kazi, tunahitaji tuwaweke pale wazalishe mali mwenyekiti. Kwa haya yangu mawili mwenyekiti, nasema nawakilisha. Asante sana.
CCM oye! Kwa majina naitwa Sara Paulo, ni katibu mwenezi mtaa wa Malimbika. Nina kero kama tatu kwa mtaa wangu wa Malimbika. Kero ya kwanza, ndugu mheshimiwa, sisi Malimbika tumekuwa na uhaba wa shule. Watoto wetu wanatoka kilomita 4 kutoka Vumilia Ukooni mpaka Mwongozo, na kwa hilo ukiangalia sisi wana Malimbika tuna eneo kubwa sana la uwekezaji pale ambayo ni heka 700. Tumejaribu kutuma maombi, kila tukiandika barua tumemwandikia hata mkurugenzi, lakini bado barua yetu inazama. Ndugu mheshimiwa, sisi tulikuwa tunaomba kama wana Malimbika, maombi yetu haya tupatiwe angalau hata heka hata 5 za kuweza kujenga shule ili watoto wetu wa Malimbika wanapata adha, hasa mvua ikinyesha, kwa sababu Malimbika ukiangalia imezungukwa na mito. Maana yake kama mvua imenyesha watoto hawawezi kwenda shule. Pia ndugu mheshimiwa, sisi wana Malimbika tumekuwa tumechimbua kisima cha maji tangu 2012 mpaka sasa hivi kisima hicho kipo serikali ya Dege pale ya mtaa, lakini mpaka sasa hivi kisima hicho kinaendelea kutitia na mitaro ilikuwa imeshachimbwa, lakini hamna kinachoendelea mpaka sasa. Mara ya kwanza manispaa walikuja kutupigia tathmini, wakasema mkandarasi ambaye aliweza kumpa ameshindwa kupiga bajeti vibaya, kwa hiyo watarudi tena, lakini hatujawaona mpaka leo, na hiyo mitaro inaendelea kuleta madhara, mifugo ya watu inatumbukia, inavunjika miguu. Ndugu mheshimiwa, mimi nilikuwa nakuomba kwa hilo tuangalie sisi wana Malimbika tuna adha hiyo ya maji. La tatu, kwenye hospitali yetu ya wilaya mheshimiwa, kwa kweli imekuwa ni nguzo, yaani mheshimiwa.